Hongereni sana.
Asante sana.
Sasa maeneo mawili tu yale ambayo umeyasemea, kwa kweli inabidi ninyi pamoja na jeshi la polisi inabidi hiyo elimu mkazane sana kuitoa.
Sawa.
Hatukuwahi kuzoea hizi njia nne, njia sita. Sasa zinapokuja watu hawajajua anayeenda kasi anatakiwa apite wapi, anayebeba abiria kwa maana ya hizi gari za abiria wengi zinazoshusha shusha anatakiwa akae wapi, mwenye kwenda kasi hatarajii kusimama simama anatakiwa akae wapi. Sasa unapita unakuta njia nne afu unakuta lori limebeba mchanga linapita hapa wanakotakiwa wasimame daladala.
Sawa sawa.
Yani changanyikeni bado iko kubwa, au unakuta aliendi spidi alafu limekaa upande ambako anayetakiwa ku overtake anatakiwa kupita.
Sawa sawa.
So bado tunatakiwa sasa tuwafundishe watu namna ya matumizi ya hizi barabara tunazozijenga, lakini pia msisitizo mara zote kwamba vyombo vya moto ni hatari. Hii serikali tuliweka na kwenye hotuba kuu ya serikali, yani tunapotengeneza barabara zinakuwa nzuri sana, tukitaka kuharakisha kurahisisha shughuli za kiuchumi, kuinua watu wa kiuchumi, inakuwa hatari sana pale nguvu kazi inapopotea kwa sababu ya matumizi mabaya ya vyombo vya moto, matumizi mabaya ya barabara zetu. Hilo na lenyewe inabidi elimu iendelee kutumika sana. Sasa kwa ndugu zangu huku Usukumani huku, akishaona barabara imenyoka anasema liaonagi nzila, anaachia usukani. Hii pikipiki hizi ni hatari sana.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kingine umegusia pia, watu anaenda sehemu ina mteremko, gari imepata hitilafu ya hapa na pale, wanaweka mawe makubwa, sawa, yamemsaidia katika kutengeneza gari, alafu baada ya gari kutengemaa anayaacha hivyo hivyo. Huu sio uungwana tu, yani kwamba unaweza ukawasababishia watu wengine ajali. Huko ni kutokujali, huko ni kutokujali maisha ya mwenzako, ambayo kwa nchi yetu iliyojengwa kwenye misingi ya ujamaa, hicho si kitendo cha kindugu. Umeweka mawe makubwa, yamekusaidia, unapoondoka yaondoe ili kuhifadhi barabara zetu, lakini pia kujali maisha ya mwingine ambaye ni mtumiaji wa barabara. Kwa hiyo hii bado tuna kazi ya kuendelea kutoa elimu, lakini otherwise hongereni sana.
Kutoa elimu hiyo. Sasa.
Hivi ndio vitu ambavyo rais wetu anataka kuviona.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mimi napataga fursa ya kuwa karibu karibu katika majukumu aliyonipa ya kumsaidia kwenye sekta hii. Hapendezwagi apoteze usingizi, amekesha, wakati mwingine ana mwezi wa ibada anafanya futari kwa maji, alafu fedha ikishapatikana isitimize lengo lililokuwa limekusudia la kuwapa wananchi huduma. Hivi vitu ambavyo vinaonekana hivi vinatia nguvu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Madirisha Kaswahili, ni kaimu meneja wa udhibiti wa mikataba TANROADS makao makuu. Leo tuko hapa Arusha katika kongamano la 16 la ununuzi wa umma, ambapo ni siku ya mwisho tunahitimisha kongamano hili ambalo lilizinduliwa tarehe 9 na Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, na leo limeweza kuhitimishwa rasmi na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha. Katika kongamano hili ambalo lilikuwa na washiriki takribani kutoka nchi 8 zikiwemo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, ambapo mambo yaliyozungumziwa yakihusiana zaidi na ununuzi ambao ni wa kidijitali. Sisi kama nchi ya Tanzania tulikuwa tunafanya ufunguzi rasmi wa mfumo wa NeST ambao umeanza kutumika toka tarehe 1 Julai mwaka 2023 na umekuwa na mafanikio mengi pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zipo, kwa sababu mfumo bado upo katika hatua ya kufanyiwa maboresho.
Katika kongamano hili tumeweza pia kujifunza wenzetu katika nchi jirani zikiwemo za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wao wanafanya manunuzi kwa njia ya mtandao kupitia nchi zao. Kwa hiyo tumeweza kubadilishana uzoefu na kupeana changamoto ambazo zipo, lakini pia tumefikia maamuzi ambayo sasa yanaweza kuondoa changamoto hizo ambazo sasa zinaweza kutumika katika nchi zote ambazo ni Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi zingine ambazo zimeshiriki katika kongamano hilo. Mambo mengi yamezungumziwa yakiwa ni mafanikio katika ununuzi kinjia ya mtandao, ambapo swala la uadilifu limezungumziwa sana, uwazi, uwajibikaji, pamoja na kupunguza muda na mlolongo wa ununuzi ili kuweza kukamilisha matakwa na mahitaji ya nchi, ambao asilimia kubwa tunafahamu kwamba bajeti ya serikali zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 inatumika kwenye swala la ununuzi. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni nyeti sana, ambalo linahitaji kutiliwa mkazo ili kuweza kufikia azima ya serikali ambayo inakusudiwa, kwa sababu manunuzi yanayofanyika yanaenda kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ni ya kimkakati na ya kitaifa, ambayo inalenga moja kwa moja kuwainua wananchi na kuwaondoa katika changamoto ambazo wanazo.
Katika kipindi chote hiki tunashukuru tumeweza kujifunza vitu vingi kwamba nchi za wenzetu za East Africa na zenyewe zinatumia mifumo mbalimbali ya ununuzi ambayo kikubwa imelenga kufanya uwazi, uwajibikaji na kupunguza malalamiko ambayo yanatokea kwa wazabuni wengi wakifikiri kwamba kuna changamoto ambazo zinakuwa zimejificha chini ya procedure tunazokuwa tunazifanya. Na katika kufanya majukumu yetu haya ya kila siku, mfumo huu utatusaidia kupunguza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Fedha kwa kuanzisha mfumo huu na kuwezesha kwamba saizi tunafanya manunuzi yetu kupitia mfumo na kuondoa kero ambazo zilizokuwepo huko nyuma wakati tunafanya bila kutumia mifumo.
Katika siku hizi chache tulizokuwa hapa tumejifunza vitu vingi, ikiwemo namna ambavyo manunuzi yamefanywa kuwa marahisi kwa sababu ya mfumo huu wa NeST. Mfumo wa NeST unafanya urahisi kwenye vitu vingi ikiwemo utumiaji wa karatasi. Kama tunavyojua zamani tulikuwa tunafanya manunuzi kwa njia ya karatasi zaidi, kwa maana ya manual, lakini sasa hivi vitu vyote vinafanywa kwenye mtandao, kuanzia tender documents zinavyoandaliwa na kutangazwa na mzabuni anapoomba hiyo tenda, vyote vinafanyika katika njia ya kimtandao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanya wepesi, linarahisisha muda kwa watumiaji, kwa maana ya kandarasi pamoja na sisi kama watumiaji wa huu mfumo.
Tunashukuru pia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na waziri wetu wa fedha Mwigulu Nchemba kwa kutuletea au kuzindua huu mfumo katika nchi yetu na nchi za Afrika Mashariki kiujumla. Kiukweli ni kitu kizuri sana, tunashukuru kwa hilo. Kazi zitakuwa kwa ufanisi zaidi.
Katika kuhitimisha hili kongamano, mengi yametolewa na viongozi kuanzia yule aliyefungua mfumo na yule ambaye amekuja kuhitimisha kongamano hili. Wametoa maelekezo ambapo wamesisitiza taasisi nunuzi basi tuweze kuzingatia maadili pamoja na uadilifu, na wakisisitiza zaidi kwamba mitandao hii imetengenezwa, lakini maadili na uadilifu vinatakiwa vijengeke ndani yetu, tusitegemee mifumo, kwa sababu mifumo hii kama sisi hatuna uadilifu, basi tutaweza kuipindisha hiyo mifumo na mwisho wa siku tunapoteza makusudi na malengo ya mifumo ambavyo yamekusudiwa. Kwenye banda letu hili la TANROADS tumekuwa na maonyesho na mafunzo, tumetoa elimu kwa watu mbalimbali ambao wameweza kutufikia.
Tumewaelewesha sisi kama TANROADS majukumu yetu tunayotekeleza katika nchi hii. Wengi wameshukuru na wamepata elimu ya kutosha katika nyanja mbalimbali zikiwemo za hifadhi ya barabara, matumizi sahihi ya barabara, kuepukana na ajali, usababishi wa ajali, lakini pia masuala mazima ya mizani. Watu wengi hawaelewi, lakini kupitia forum hii na banda letu hili tumetoa elimu ambayo watu wameweza kuwa na uelewa ambao utawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Tunaendelea kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri na wale walioshiriki kwenye kongamano hili kutuzindulia na waliofunga forum hii. Tunapokea maelekezo yote kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TANROADS ambapo tutaenda kuyatekeleza ili azima ya serikali na makusudi yaliyopo ambayo serikali imekuwa ikiyasisitiza kila siku yakaweze kutimia kwa wananchi na hatimaye nchi yetu iweze kusonga mbele.